Nikakuripotie?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Nitaenda.
Usiwe mjinga. Hapo unafanya kazi, wazazi wako wanajua kabisa mtoto wetu yuko Dar es Salaam anafanya kazi. Wanasubiri vimshahara kidogo, waenda kanunua vichumvi, vijisukari, na sukari si vilipanda bei. Imepanda bei kweli kweli, ila wanakusikiliza wewe mtoto wao. Ufanye manuva yoyote yale, uwapelekee senti. Leo tena unakatwa mshahara, alafu umekaa unakuwa mwoga mwoga. Ni wafanyakazi wa ndani bwana, sijui mkoje, sijui. Usikubali. Alafu hapa fanya kazi vizuri, changamka. Alafu wewe unauma eh?
Hapana.
Sasa mbona umekaa mnyonge? Alafu unakuona mitangu nije wewe huli vizuri. Si tunakula misosomolo nini, lakini wewe kidogo umeacha. Na ndio maana unakuwa huna nguvu. Acha ujinga. Mimi nakusikitikia sana. Songea mbali kule, songea mbali. Wazazi wana shida kule. Chumvi, sukari uwapelekee wewe. Lakini sio yule ninayejua mimi. Huyu mimi namjua. Huyu mkaza mwanangu mimi namjua. Mjinga mjinga. Sasa nawe kaa na ujinga wako. Mimi nakwambia, naenda hivi tena, afu nikirudi sijui nini sijui ni chakula hamna. Acha hizo wewe rafiki yangu. Sawa? Sawa mimi? Fanya kazi. Yaani kuwa huru. Fikiria wazazi nyumbani. Wamekuruhusu kuja hapa, kuja kufanya kazi. Mimi roho inaniuma.
Na ndio ulichokiona wewe, si ndio? Vitu vingine hujaviona, umekiona iko tu sanamu sanamu sanamu. Sipendi. Yaani na mambo yangu kibao kichwani kwangu. Naona kuja kuniongeza tu sanamu, sitaki. Sitaki tisa. Yaani kwa sababu unaona kabisa nina matatizo yamenijaa mpaka mengine nahitaji mtu wa kumpunguzia, sina mtu wa kumpunguzia. Nitampunguzia na ni wewe mwenyewe upo upo tu. Mwangalie wanaume wenzio wanaangalia familia yao. Wewe unaangalia nani? Huyo mamako wenyewe kakulea sasa umekuwa. Sasa hivi unataka uko chini yangu mimi kwa nakuhudumia kila kitu. Na ndio sasa kama mamako mimi nakuhudumia. Sasa huyo mamako tena kaje tena anataka tena kukulea wewe. Kwa hiyo anataka tena kukuzaa uwe mtoto tena, si ndio? Wewe ushakuwa. Mama atakiwa aende akakae kwenye mji wake. Vitu vyote vimkute kule. Sasa hivi sasa mama anakulea wewe. Basi akufulie. Akupe kila kitu ambacho unachokihitaji akupe ye mama ndo atoe. Mimi nikae ni tu mtazamaji. Ndio unachokitaka wewe, si ndio? Muda mwingine usinitafute lalooni. Nisije nikachafua mji huu. Nisije nikachafua humu ndani nikaonekana mimi mbaya. Sicheki mimi napunda kama wewe mpaka umalize tatizo, na ndio nitakuona kidume humu ndani. Na mtaka mamako atoke. Ujue kuna mama wengine mama special kama mama wangu mimi. Sio mamako wewe ambao hajielewi. Yaani ananifanya kwa sababu mimi ndani naona nyumba ya uchungu.
Tatedi!
Na jamani, udogo vipi?
Jamani. Nipo.
Ndio nitafuta sehemu ya kukaa udugu, maana panatosha shoga yangu.
Niko nakuletea kiti.
Na vipi shoga yangu?
Poa.
Niambie.
Yaani nimefurahi uliporudi.
Pole mdogo wangu, maana nilivyopata tu hizo habari nikamwambia nikupigie simu. Na mitihani gani imekukuta?
Mitihani mambo ya binadamu sio nyama. Kwa hiyo mimi naona kawaida tu la Tedi, kwa sababu mwanaume Baba yao huyu mmoja.
Moja.
Umenielewa?
Mm.
Yaani yule bwana yule shemeji yako bishubisha na matatizo tena na matatizo kweli. Na mimi nilivyoachika kwenye ndoa yangu, kuna watu baadhi, hivi yule ametokea nini kwenye mjengo pale? Nyumba kubwa na matatizo gani? Mwanaume mnene, bonge anamtafutia kila siku anatoka, mpumbavu kweli, mjinga kweli, ajue kwamba mimi nilichotokea kitu gani kutoka siri na kwa baina yangu mimi na mwanaume, matatizo ninayajua mimi na mwanaume yule, macho ya nje ya hapa dateli hatari.
Mm. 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 Ah!
Hivi nataka nikuulize tu, yule hajawahi kukutongoza hata siku moja? Uniambie tu ukweli, usinifiche.
Na mdogo wangu, kwa kunitongoza sitaki kukuongopea, kanitongoza
Kwa nini unamwangalia mamako? Na kwani mamako anang'ang'ania kukaa kwenye hii nyumba? Eh? Mna siri gani hasa? Yaani ambao mpaka mnatengeneza kwamba mkae ndani kila siku, leo mama kakaa hapa, mtoto kakaa hapo, naye kakaa hapo. Vipi? Na mwanangu atakaa wapi? Nitajiachia wapi mimi? Sikiliza. Nisije nikafanya maamuzi makubwa humu ndani nikaonekana mbaya. Sitaki kuwa mbaya, ila ukinitafuta utanipata hapa. Tena unatakiwa uwe ukae kama mwanamume, usikae kae kama sijui zombi aina gani. Wewe umekaa tu unapelekeshwa pelekeshwa. Sitaki, sitaki. Utanijua jina langu la utotoni ni nani, naitwa nani, muulize mama yangu. Sitaki mkikaa ndani ekunda ekunda, sitaki mambo ya ekunda humu ndani. Kwanza toka sasa hivi sitaki kilugha humu ndani. Unajichekesha chekesha tu, mwangalie kwanza.
Oh, sawa basi. Naomba nisamehe mke wangu.
Niache,
Basi tunaenda kuzungumza ndani hapo.
usiniguse na usije kusubutu kunigusa tena kwa mara nyingine. Kama hujatoa hiki kikagosi chako hiki, ole wako uniguse mara nyingine. Nitachukua maamuzi makubwa sana ambayo hutayaweza katika maisha yako na hutakuja kunisahau wewe.
Mama la mama hilo. Mke wangu, acha kukia bwana.
Ha?
upo, lakini na siwezi kukwambia kama mimi mumeo kanitongoza, kwa sababu mwe ndugu wangu na mdomo wako nami naujua. Nikisha kwa ningekwambia tu basi mimi kwa mimi nao shoga ungeishi. Upo kwa kunitongoza, aka sikatai, mdogo wangu kanitongoza. Upo hapo na vi 200 200, 5,000 10,000 nimelambazia, nachokuwa vizuri, lakini siwezi kukwambia. Na wanaume mbona ndo wote ndo wako hivyo? Mbona yani mimi ninachosema mdogo wangu, cha msingi urudi tu kwako, rudi mradi hajakupa talaka, urudi kwako uje kuangalia maisha yanaendaje.
Mimi Datedi nimekuelewa, ila nitajifikiria kwanza, maana kilichonikuta mpaka ninatoka bado wala kijaisha, nadhani kipo tu, lakini kwa sababu umerudi kutoka kusini huko, umekuja hapa, upo ndugu wangu, mi basi nitakuja hapa, nitaangalia kama nitakuja au la, msimamo wangu utakuwa ule ule yote.
Mimi ninachosema rudi hapa kwako, usijali chochote, rudi mdogo wangu. Talaka hujapewa, kilichobaki rudi. Maisha ndio yale yale, wanaume ndo walivyo wote, mama mmoja baba mmoja. Rudi mdogo wangu, mi nipo, hata kama ninabeba mzigo napeleka kwenye biashara, narudi, niko hapa. Ninachokushauri ukae ukae ukajijua.
Ila shoga yangu, tumalize tu jambo moja, nimeongea tu la mwisho.
Haya, nimerudi.
Shoga yangu umerudi, shoga yangu nakukubali, shoga yangu umeniambia kila kitu ukweli, ila wewe Datu, mimi nataka mimi na wewe tudili naye.
Umeona kuku wanakuwa unatakiwa walinde ni kuku wenu wewe na mdogo wako. Umeelewa? Kwa mwalimu. Hapo Steve. Sihitaji nikuingize huku kutokana na bado ni mdogo, lakini kwa kuwa ni mtoto wa kiume, siku zote mtoto wa kiume anakuwa ni ana akili nyingi kuliko mtoto wa kike, japo Bado upo katika hali ya udogo. Hili wazo la mama yako baada ya kumwona bibi yako kuja hapa, hivi ni sahihi kweli?
Hapana.
Hata wewe kumbe unaliona liko sawa. Je, baada ya kukuambia kuwa unahitaji kwenda bodi, vipi kwako kiupande wako uliliafiki au hujaliafiki?
Ndiyo.
Ujue mama yako, naamini kabisa swala la kukupeleka wewe bodi kwa ajili ya kuja bibi yako hapa, naamini nataka kukuweka mbali kabisa na bibi yako, wala sielewi kwa nini, na wakati ule ni bibi yako, ni mamangu mimi, Wewe ni mchumba wako, unahitajika ucheze naye, ufurahi naye. Sasa sijajua kwa nini anakutoa hapa na kupeleka bodi wakati ulikuwa unasoma je vizuri tu. Eti kwa nini anafanya hivi?
Aliniambia mama hivi kwa ajili ya bibi asisogelee, maana mama kumpeleka kodi.
Kwa hiyo kumbe huyu Chika amekueleza hata wewe. Sasa kwa nini amekujaza sumu kiasi hicho? Kwa hiyo bibi yako ni mbaya kwako, kwa ndo maana amekupa ulinzi huo?
Hapana.
Usikatae Steve. Maana kukwambia na kupeleka bodi kwa ajili ya ulinzi wako, maana yake yule mtu alokuja ni mbaya kwako, anaweza kukudhuru na kupotezea maisha. Kwa hiyo wewe baada ya kukwambia hivyo, wewe ukasemaje?
Nilimwambia mama nataka kae na bibi. Nilimwambia hivi utaenda bodi na mambo yakae vizuri kwa nyumbani.
Yaani jinsi gani naona kabisa ya mtoto inapotea. Yaani anaamua anavyohitaji yeye, sio unavyohitaji wewe mwanetu. Kwa hiyo inakuwa hivi. Ila sawa. Mimi sitamani kabisa uende bodi, hata mwenyewe natamani ucheze na bibi yako. Kwani mimi nikitoka, mama yako anapotoka, bibi yako anabaki peke yake. Yule aje hapa kwa ajili ya kukaa na mfanyakazi, kuongea na mfanyakazi, kaja kwa wajukuu zake. Ilitakiwa wewe ndio ucheze naye, ukae naye. Kwa hiyo ndio nakuchukua kupeleka huko. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama atazidi kukulazimisha swala la kwenda bodi, naomba usikatae, kubalie, sawa?
Ndio.
Kwa kuwa ni mama yako. Kwa hiyo sio vizuri utapomkatalia hata nimekufundisha kitu kibaya. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ukasome. Sawa, sio ucheze cheze na kupeleka katika ovyo. Acha ujinga.
Ndio.
Kitabu kipo mambo. Haya, kuna nini
Chisa mwanangu,
Mama.
hii dunia ni kubwa sana, dunia ni pana. Huwezi kujua kwamba uko wapi, natoka wapi na ninakwenda wapi. Kama wanavyosema watu, dunia hadaa, ulimwengu ni shujaa, na ni shujaa kweli kweli.
Mama, mbona naona sikuelewi eh? Naona unaongelea tu mifano mingi, sijajua unamaanisha nini.